Mange Kimambi kuweza kulipua lile bomu na kumposti mpenzi mpya wa ndugu yetu Nasibu Abdul Juma, bwana Diamond leo amekuja kujitetea, lakini mimi nataka nianze na wewe mwanzo kabisa. Jana Mange aliweka watu attention and then akawa ameposti juu ya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea ama yakifanywa na ndugu yetu Diamond.
Jamani,
Na baada ya hapo kilichokuja kuhappen ni kwamba zile picha na videos za huyo mwanadada zilitrend, and of course pia utaziona hapa pamoja na videos, na kisha baadaye Diamond akawa na neno la kusema. Lakini Juma Lokole ameonyesha furaha yake juu ya kitendo ambacho kimetokea. Tuanze na Mange mwenyewe. Mange anasemaje? Ana lipi la kusema?
Nasema hivi, kesho kama utakuwa haupo kwenye app au haupo kwenye subscription yangu ya hapa Instagram, jitundike, jitundike. Hey, maana ni mavideo na mapicha, hakuna cha kusema Mange, yani hakuna cha kukataa. Jamani.
Baada ya Mange kuposti video za mrembo huyu tena akionekana yuko na Diamond Platnumz, na hapa alikuwa anajitambulisha, ndipo hapo Diamond akaamua kuja kujitetea live.
Abdul. Naitwa Mrs. Nasib Abdul.
Okay, nadhani mmemsikia Mrs. Nasibu hapo akijinadi kwamba yeye anaitwa nani?
Wewe kijana.
We dada unaitwa nani? Sasa baada ya hapo Juma akaanza kuposti bwana. We usiku usiku kaposti hii video yake hapa, amepaka mask, alafu akaandika watu wa matangazo mapya karibuni. Saa 7 usiku yeye anakaribisha matangazo, alafu akaandika umbea na kuuza biashara pumbavu. Kumaanisha kwamba ameenjoy. Sasa baada ya hapo Diamond Platnumz katika Insta story yake akawa ameandika hivi: nimeona kuna clip inasambazwa mtandaoni zinazonihusu. Clip hizo ni za zamani mwaka 2023 na zina zaidi ya miaka miwili nyuma, na mwanamke huyo pia niliachana naye takriban miaka miwili sasa, lakini pia nilimueleza mwenzangu niliye naye na tukasameheana na kuanza maisha mapya. Mwanamke huyo sasa ameamua kutumia clip hizo na kuambatanisha na jumbe za uongo kwa lengo la kuni blackmail na kutengeneza fedha. Jambo hili lishafikishwa katika mamlaka husika na taratibu za kisheria zinafuatwa. Shukran. Huyo ni Diamond. Jamani, siku hizi Diamond amekuwa sio mtu wa mchezo mchezo linapokuja swala la kuchezea brand yake. Yaani amekuwa yuko vizuri na sheria. Kitu kidogo tu mtakutana mahakamani. So msichana ni huyu hapa ambaye alikuwa video vixen katika video hii hapa ya Diamond.
When I look in your eyes, all I see is paradise.
Sasa nendeni mrudi katika hii video huko YouTube, mtamuona vizuri huyu mwanadada. Watu wengi walikuwa wanahofia sana juu ya Zuchu, usalama wa Zuchu. Hata Mange mwenyewe pia amehofia juu ya usalama wa Zuchu baada ya kupostiwa kwa hizi videos na clips za hivyo na nini, na watu wakawa wanajaribu kumuomba Zuchu awe strong. Hata Baba Levo pia ameposti clip akimuomba Zuchu pia awe strong. Mambo ni mengi hapo. Ni Diamond na huyo msichana. Clip zimeshasambaa sana Instagram na ushahidi upo wa kutosha, kwa sababu video ndo hizi zinaonyesha wako pamoja, lakini Diamond anakataa na kutuaminisha ama kujaribu kutuelezea kwamba hii issue ilikuwa ni ya zamani, japokuwa kuna moja kati ya posti nimeona mwanadada ameposti 2024, ameposti sasa mwaka 2024. Najaribu kukutafutia hiyo posti ili uweze kuona. 2024 aliposti na akawa ameandika cha kukiandika. Nadhani Kerima Story aliposti hapa. Mwanadada mwenyewe ndo huyu jamani. Timu Zuhura, hebu tuambieni anamfikia Zuu kweli huyu? Anyway, kuna hii post hapa inasomeka kwamba support my man on this month. Na hiyo post inaonekana ni ya 2024, wakati Diamond yeye anasema kwamba hayo mambo yalipita huko tangu 2023, tena ilikuwa miaka mingine nyuma. Umbea huu, hebu tumfollow, anaitwa ni Miss Rita, sio? Missy underscore Rita. Yaani tuandikie mate ya nini wakati wino upo jamani?
Tumfollow kabla hajatufungia nje. Huyu hapa Miss Rita ni mrembo.
Fine, my girl, you look so fine. Can I smoke my
Anyway, in my opinion, mimi naona huyu dada ameachwa. Baada ya kuachwa, hasira akaamua kumblackmail Diamond, akaamua kutengeneza story na kuziuza. Inawezekana hata ameachwa labda last year, kwa sababu tunaona hizo videos. Oh my God, what did I display? Oh my God. Hizo videos na hizo pictures ambazo tunaziona hapo ni video mpya mpya jamani. Hizo wala sio video kusema eti za zamani. Ni video mpya mpya. Ni video ambazo zinamuonesha juzi juzi tu hapa. Kwa hiyo inawezekana kaachwa hivi juzi. Zuhura alipewa taarifa ya kuachika kwa huyu bidadama mtu mwingine. Sasa imekuja kuunganishwa kwamba ni huyu dada ndio aliyeachwa, lakini inavyoonekana break up ni mpya na moyo bado unamuuma. Kwa hiyo ameamua kama mbwai iwe mbwai, huwezi ukaniacha afu mimi nikuache na amani. Mambo ni mengi sana, muda ndio hautoshi. Maheta wa Zuchu wameenjoy sana mno. Yaani kwa mfano kaka yako Juma, Juma Lokole, vitu alivyokuwa anaviposti since yesterday, since last night, yani ni noma. Kuna hii hapa
Mobali nanga.
from nowhere tu aliposti hiyo hapo, alafu akaweka vialama vya kopa kopa pale chini, yani for no reason aliposti zake nyie. Alafu baada hapo akaja akaposti hii hapa.
Adamu pe na Eva ye penzo sanyoka na.
Aliposti hii alafu akaweka vicheko vingi sana, kumaanisha kwamba amefurahi kwa kile ambacho kimemtokea Zuhura. Na watu bwana waga hawawezagi kunyamaza. Kwenye comment wamemwambia ila Juma mwambie Mondi aache kucheza na hisia za wanawake, itakuja kumramba hisia hizi danadana anazofanyia mabinti. Nipo pale hisia anawachezea na hisia za mabinti, kuna mmoja atakuja kusimamisha dunia, niko pale. So watu wanajaribu kutoa warning, lakini wengine wamemwambia Juma aache unafiki. Lakini unajua watu wanashindwa tu kumuelewa Diamond. Diamond mbona alishasema. Diamond mbona alishasema kabisa kwamba yeye anaogopa mpaka kuoa. Alishasema yeye ni mtu hatari kwa wanawake, lakini nyie bado mnamng'ang'ania, mnatafuta nini?
Nipatie vya kitandani, nipe paka kwenye kiti, ila sininge shetani nawe kaja kukuchiti,
Aya, kama hapo ashasema kabisa, akiniingia shetani mimi nitakuchiti. Ila siningie shetani nawe nkaja kukuchiti. Bado mumuelewi tu Simba we.
ila ilowaza leo shawaza sana, choshindwa kuwa kipi, nikagundua nepusha lawama, maana najijua kwa kuchiti.
Najijua kwa kuchiti, najijua kwa kuchiti.
Nipatie vya
Sijui mmeisikia, hebu turudie bana. Turudie.
nikagundua nepusha lawama, maana najijua kwa kuchiti.
Aya, ameshasema anajijua kwa kuchiti. Yaani anajitangaza kabisa na bado akasema kwamba yeye mwanamke akimzingua anamchapa matukio. Hivi mnakumbuka? Mnakumbuka?
Pia ukinizingua na kuzingua.
Yeah.
Liti liti. Yaani iko hivyo. Mimi ni mtu ambaye ndugu yangu natongozwa kila dakika, napendwa, nafatwa, kijana young, Mnyamwezi, mabegi kama unavyoniona.
Ai. Okay. Okay. We.
Alafu sijamalizia na hela.
Sasa mtu ashakwambia kabisa anatakwa kila sehemu, anatongozwa kila dakika, wewe uogopi?
Piano.
Jamani, mambo mengine haya ni kujiepusha tu, jiepushe na shari, uishi vizuri, vinginevyo kitakuramba. Anajaribu kutafuta ile interview alosema,
Sio kuweka hivyo.
Mm.
Lakini kiukweli licha ya mambo yote pengine labda mimi nilikuwa ni chanzo kwa sababu mimi nilikuwa ni mwendawazimu kiukweli. Na yeye alikuwa ananipenda sana, ila mimi nilikuwa nampenda ila sio kama anavyonipenda yeye.
Mm. Mm.
Ilivyotokea mpaka ile issue ilivyokuja kutokea ile nini? Mimi sikudanganya, mimi nawaambia ukweli kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Yes.
Mimi sija kuacha na mwanamke na kuelekeza.
Preach.
Nakubali. Yaani kama mimi sija kuacha na mwanamke.
Kweli? Unaanzaje sasa Alia?
Ila mimi ilivyo napokuwa kwenye mahusiano, mwanamke akinitilafia na mchapa matukio mpaka anaondoka.
Mwenzangu. Mm.
ashasema ukimuitarafia na kutandika matukio mpaka unaondoka mwenyewe. So bado nini tena hapo unakitaka ili uaminishwe kwamba huyu mwanaume sio husband material. What do you want, girl? Mimi naona hapa cha msingi ni kubeba virago vyako na kuendelea na kazi. Awe bosi wako, ishie hapo. Mapenzi na kazi siku zote haviendi pamoja. Baba Levo amemtia moyo, ameposti clip hii hapa ya video akaandika, my mom she's very strong.
Hatoboi, nimemshika
Basi huu msemo umetrendi sana siku ya jana na watu wamekuwa wakimwambatanishia Zuchu na wimbo wake mwenyewe kwamba wechezewa ukimaliza kwenda. Hey, hatuachani kisa ujinga. Guys, tuendelee kukaa karibu na Zuchu, tumsupport, tumpe moyo, tumpe ushauri. Maana saa ingine kumpa mtu moyo haitoshi, mpe ushauri. Kuna ushauri mwingine ni mchungu, unakuwa sio kumpa moyo tena, inakuwa ni kumpa vidonge atoke kwenye hilo uhusiano, vinginevyo itamharibia. Diamond hataki kumwacha kwa sababu anajua huyu ni mtu ambaye anaingiza hela sana Wasafi. Haya, huyo Rita ni hana kazi na Diamond anamwambia kwamba kama vipi usitafute kazi, mi nitakupa biashara, sijui bla bla bla, nikikuoa nasikia mpaka kabadilishwa dini. Lakini mwisho wa picha kinachokuja ku happen, Zuhura ndio anachapa kazi. Sasa unafikiri Diamond atamwacha Zuhura anayechapa kazi aje kwa huyo msichana ambaye anategemea kuletewa na Diamond ambaye anaomba kila kitu? Zuchu ananunua wigi la milioni 11 by her money. Si unanielewa? Haya guys, mi niko pamoja na Zuchu mpaka wamtoe koromelo, lakini tunamwombea kwa Mungu ampe mawazo yaliyo sahihi, apite katika njia iliyo sahihi jamani. Hey, I don't know sasa hizi yuko katika hali gani? I don't know. Bye bye.